Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Halima Mdee ni mbunge wa jimbo la Kawe jijini Dar es Salaam. Kupitia Twitter yake ameandika ujumbe ambao unatuma salamu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na zaidi ni kuwakumbusha ama kuwashtua na vile vile kuongea na umma wa Tanzania. Hii ni kupitia Twitter yake ambapo anasema uuzwaji wa nyumba za serikali ni miongoni mwa mambo ya kifisadi yaliyowahi kutokea na yanaendelea kuligharimu taifa. Watumishi wenye stahiki ya kupewa nyumba wanapangishiwa au kuishi hoteli kwa gharama kubwa. Ni wakati mwafaka sasa wa waliohusika na kuwekwa wazi. Kufuatia Twitter hiyo ya Mdee, kuna mtu mmoja anaitwa Hansi Machemba ameamua kumjibu. Anasema mjadala huu wa nyumba za serikali umefungwa rasmi hapa leo. Kama tuna maswali zaidi, dada yangu Halima Mdee wa kumuuliza yupo upande wetu, so atatupa majibu na yasiwe tofauti na haya. Yakiwa tofauti na haya ni muongo, hatufai. Tuweke hoja nyingine, sio cheap kama hizi watu wana clip. Sasa baada ya Twitter hiyo ya jamaa akimjibu Mdee, Mdee naye ameamua pia kumjibu na kusema mjadala haufungwi kirahisi hivyo. Mara nyingi viongozi wetu wamekuwa wakitumia mitandao mbalimbali ya kijamii kuandika chochote, maoni yao, kukosoa, kukemea, hali kadhalika kutoa mwelekeo wa jambo fulani zito katika nchi yetu. Na pia wadau mbalimbali kupitia hiyo mitandao wamekuwa wakiwajibu viongozi hao kwa jinsi ambavyo wanaona yafaa kuwajibu, wengi wakiwa wanakosea, lakini wengi pia wakiwa wanapatia, na wengi wakiwa wanatoa changamoto katika mada husika. Kwa habari nyingine kama hii, tafadhali hakikisha kwamba unabofya kitufe cha subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment.